Mkimpelekea hiyo kitu
Hivyo nitakuchandika wewe.
ataifanya huyo jamaa atakuwa paralyzed. So bora umumpelekee hizo mbegu na umlipe venye mtaelewana, huyo jamaa atakuwa paralyzed na huenda hata haitembea. Mwili wake utakuwa paralyzed na in case akipona hatawahi zaa. So hizo mbegu ukizipeleka huko, kama mnataka kuangamiza huyo jamaa, muelewane huyo mganga vizuri, kwa sababu msipompelekea vizuri,
Mbegu zangu nipeleka kwa mganga.
msipomlipa vizuri hakuta. Umenielewa?
Tunga, wachana na mtoto wangu.
Huyu akasema simama hapa, unataka kutoroka wapi?
Mama, nataka nielezee hizo mbegu ziko wapi?
Simama hapa. Mama shika huyu.
Chana na mtoto wangu.
Nini? Mike, nisikize. Huyu akamwambia hizo mbegu kama hautaki kuzitumia, hata zikikufa zikose kuzalisha, lakini bado zinaweza rogwa.
Lakini hata alituma za nini?
Bado azini venye mambo iko, sijui ni ya nani inaitana hivi. Hii ni ya nani? Hiyo ni yako. Malizana nayo.
Eh, hii ni yangu.
Malizana nayo haraka haraka.
Nitakupigia.
Hivyo hujaifanya kitu. Nimesema tutampigia. Wacha tuanze na ya mama. Mama, weka yako password. Hata pia wewe hatuwezi jua mambo magano unafanya. Maybe hizo maskulu unaendanga, maybe una cheat mzee.
Na uharakishe. Hii kesi yote ni wewe umetuletea.
Ah, soma, soma hii yangu, soma.
Eh, soma haraka.
Sasa tuanze na ya mama, tupite nayo mbio mbio, pia tuna save masaa.
Enda kwa message za M-Pesa kwanza.
Tuanze na M-Pesa.
Eh.
Hata nataka wewe mwenyewe ujiangalilie.
Eh.
Na hii simu imekuwa huku, tumeweka message zote zimedeletiwa. Sawa mama? Nimeweka 1 year, hata yako nimeweka 1 year, 1 year, 1 year.
Hakuna message imekuwa deleted.
Ulikuwa umedelete?
Mimi nauliza kwa simu yake, hakuna message iko deleted.
Hakuna yenye but wewe ulikuwa umedelete. Ya huyu imeprocess sana, si ni ukweli? Hii simu umeitumia miaka ngapi?
Miaka 3 tu.
Miaka 3.
Eh.
Imeprocess sana. Ya huyu, hata yako. Ya mama haijaprocess sana. Tuanze na ya mama. Direct tuko tu hapa kwa call logs, tuko na lovely mom. Tuko na huyu. Mlikuwa mmeongea na yeye, si ndio? Kuna namba yangu hapa. Nimeiona, sitadanganya. Kwa nimekupigia, kuna Juliet. Kuna mom bado, kuna Emilio. Kuna Inoi. Hapo tuache kuangalia pale. Sisi tuna mzee, unataka tu sanitize na wewe? Inama basi, chungulia vizuri.
Tuko kwa M-Pesa, mimi haja yangu ni message.
Wewe unataka tu kuona M-Pesa.
Mimi niko sure kuna pesa leo zimemwagwa.
Anataka wewe mwenyewe ujiangalilie message ya M-Pesa.
Yeah.
Message zako zinakujanga na wapi?
Na huku.
Na wapi? Hakuna. Message zinaingianga kwa Truecaller.
Unaona venye anaenda kona kona.
Si itaenda kona kona, wewe mwenyewe M-Pesa ndio hii.
Oh. Yes.
Jiangalilie, tuko kwa M-Pesa confirmed?
Hata kitoo ukiangalia.
Wapi?
Wacha nikuulize. Yaani transaction za miezi 2 ni transaction 2.
Ni mbili aje nitangazie hizi mama umetumia miezi ngapi ama miaka ngapi?
Sijatumia sana.
Umetumia muda upi?
Wewe huoni kuna message zimefutwa?
Like 1 year and a half.
Wewe huoni kuna message zimefutwa?
1 year and a half. Hakuna message zimefutwa hapa.
Wachana na hizi za kitambo, za leo hakuna.
Ni leo hata
Ziko. Kuna hii message ni ya leo. Kwani leo ni kwanza ni ya saa 2 asubuhi leo. Confirmed 50 sent to Nesita Ireri.
Mbona mimi niko sure kuna received.
Received iko wapi? Si tuonyeshe received. Kwanza hizi ni za leo asubuhi.
Si ndio nakwambia hiyo ni kufutwa, imefutwa.
Sasa mzee,
kwa statement itafutwa aje?
Ai, inafutwa.
shika mzee. Wewe mwenyewe angalia hizi. Wacha kusema ati kufutwa imefutwa.
Zinafutwa. Hizi vitu zinafutwa na hiyo pesa inatumwa kwa enda kwa savings account yake.
Sasa savings account ikaingilia wapi na basi sasa tuonyeshe hiyo message yenye amesoma akatupa huko.
Wanatoanga kwa M-Pesa wanarudi wanatupa kwa, hawezi kukuonyesha, ashatoa. Mimi hakuna hata haja.
Sasa ametoa na nimerudisha mzee.
Mimi niko sure tu kuna pesa imetumwa.
So hauna haja tu sanitize hii simu.
Hakuna haja.
Ndio anajua anaongea uongo.
Amesha delete.
Mbona mimi nimtumie?
Ameshatoa. Ashatoa.
Deacon.
Ashatoa.
Nitatumia ndi pesa wapi na hadi namba yake nilikuomba niliomba.
Deacon.
Unajua nyinyi hamwezi nielewa leo, hamtaki hata kunielewa, hamtaki kunisikiza.
Wachana mambo ya Deacon, shika simu yako mama. Wachana mambo ya Deacon, hata hakuna haja nipite na hiyo simu.
Yaani
Achana mambo nani tuwekee simu, achana mambo ya Deacon.
miezi 2 kunakuwa na messages 5 aje za M-Pesa.
Nani? Deacon. Hakuna hizi message ni ngapi? Ni venye ziko mingi hivyo.
Ni kidogo. Na zenye ziko hapo ni za kutumia pekee, hakuna za kureceive. Kwani unatumia kitu huja receive aje?
Mzee wacha kutubeba venye unatubeba. Hizi ngoja.
Message zo, hebu nikuonyeshe, message zote ni used, sent, sent, used, sent. Hakuna received. Kwani zina una
Mzee, si ni received. Si ni received. Hii confirmed you have received 800, si ndio?
hiyo ni ya lini?
Ni ya lini?
Juzi.
800 ni date? You have received 800 ni date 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 26.
Tarehe 26.
Leo ni date?
Angalia leo.
Leo ni day 28.
28.
Ni ya juzi, ni jana tu. Aya, tukuje kwa hii. Hii ni ya lini?
Nataka za received, sitaki za used.
Si ni received. Na kuandikia aya, you have received. Ni ngapi?
Ehe.
Date? Date?
Ni sawa, ni sawa, nimeona hiyo. Received tu ndio nataka, sitaki kuona za.
Tuangalie received. Hii ni send. You have received. Received ingine ndio hii. Date?
Unaona zenye zinatokea ni zile za 50 bob, 100.
Si ndio bas kumaanisha ana receive hizo pesa.
Hakuna ya 1000.
Sawa, wewe unataka i receive 1000 na hajatumia 1000.
Si ni mtu wa biashara, ana receive zenye
Ni kumaanisha zile za pesa mingi ana delete. Hey,
Mama,
kwani hiyo ni
hii ni
shika simu yako.
Safaricom.
vitu rahisi kuelewa.
Aya, we, nani weka simu.
Unajua hizi vitu mimi siwezi nishtuliwa nazo.
Weka simu. Leta simu haraka haraka. Marcus, mwambie huyu alete simu haraka haraka. Unafinya finya simu ya nini wewe?
Hizi vitu kitoa huwezi elewa. Unajua wewe uko na family, uko na bibi.
Yvonne, ama una delete tena? Mimi niko na yeye.
Huwezi elewa hii maneno.
Bibi yangu aka hapa ananiwatch.
Wakati utaoa utaelewa.
Niko na bibi. Haya, huyu naye.
Ukituma pesa wana delete, wanaonyesha tu vya ya kutuma pekee.
Huyu confirmed send, confirmed received. Haya, confirmed. Pia tuko kwa M-Pesa. Pia unataka pia tuangalie huyu M-Pesa. Haya, you have received confirmed. Na
Msoo mnamuonea, hakuna kitu ametumiwa.
tunaonea muso sawa.
Naonewa nje, acha kuongea.
Wachana na msoo, mnamsumbua.
Wacha Musa ametumiwa pesa mingi sana na baba yake.
Hii mambo yote mungekuwa mnauliza Brenda.
Nani? Wacha kutusumbua. Mike, mbegu ulituma mwezi gani?
Mwezi wa kutuma.
Mwezi wa kutuma mbegu. Ukipiga hesabu vizuri utuma mbegu mwezi wa?
9 months.
Waachana na simu.
Wachana na simu.
Nani? Waachana na simu.
Wachana na simu Musa.
Chukua simu.
Musa wachana na simu.
Waachana na simu. Nataka tuangalie mbegu ilitumwa after
Chukua simu yako.
Rudi na huku.
how long. Ndo nianze kusomea hapo.
Unakubali kuharasiwa bure.
Saa hizi ni miezi ngapi zimeisha? Saa hizi ni miezi 3 inaelekea 4, si ndio?
Hapana. Hapana, simu
Mwaka moja na nusu.
Sasa mbegu ulituma
lazima iangalie.
Tumeangalia na simu haina kitu.
Mwaka moja na nusu.
kama miezi zimepita kama miezi 5.
Tumeangalia already haina kitu ndani.
Anza soma mwaka moja na nusu.
Tuanze mwaka moja nusu chakataa, lakini mbegu ulituma kama 5 months ago, si ndio?
Yeah, ndio mtoto ndio ibebe mimba miezi 9, alafu mtoto awe na miezi.
Mtoto kuwa na miezi 3, tukirudi nyuma hiyo ni miezi 5 zimepita.
Miezi 5 imepita.
Sasa tunasoma from mwezi mwaka sasa
Ndio nakwambia uhesabu mwaka moja na nusu from now.
Mwaka moja na nusu.
nani? Wacha kunishika shika nani?
Wacha, achana.
Unanishikia nini?
Musa nitakuchapa.
Mimi nataka simu yangu.
Musa nitakutandika. Wacha na simu isome message.
Vitu za private mnasoma soma.
Sasa ananishika nini huyu?
Private kitu gani?
Si mimi nataka simu.
Kitu gani?
Sasa unataka simu ya nini? Ndaitisha backup pale. Ndaitisha nani? Hivyo nani? Kuja hivi. Kuja hivi nani?
Kuja na huku.
Mike kuja hivi.
Mimi sitaki kushika huyu
Mike, nataka unisaidie tusome hizi messages.
Message sikuje.
Ita nani yule ashika. Mimi yaka nikishika nitaua hapa.
Utauliwa wewe.
Ah, kuja na huku.
Mamu shika huyu mtoto wako.
Kuja na huku.
Kama unataka pia kujua ukweli, shika huyu mtoto wako.
Kuja na huku tujue ukweli. Lazima leo nijue keti hapo.
Hizi vitu anasoma hata usiamini.
Ati
Labda
Nani?
usiamini.
anatunga tu.
Lazima niamini hata mimi. Keti hapo.
Hebu hii simu ni niko wapi?
Wacha asome,
Hebu nionyeshe apps.
Hapo, hapa, hapa.
anasoma uongo.
Apps ziko wapi? Nataka apps.
Atasoma za uongo tu.
Hapo.
Hii ni messages. Mimi nataka WhatsApp na huku.
Unajua wameshalipwa.
WhatsApp yako iko wapi?
Ako na uwezo wa kusoma vitu haziko.
Onyesha haraka. Onyesha haraka. Onyesha hapo.
Onyesha, tuonyeshe venye unaenda kwa apps.
Leta niwaekee.
Nani? Tutakosa, wacha tuonyeshe apps zako ziko wapi?
Hapana. Hapo, chukua hapo.
Apps ziko hapa juu. Na mpaka ametengeneza folder inajiita Yvonne, eh?
Ndio msielewe.
Folder iko tu hapa inajiita Yvonne. Hiyo ndio imeficha kila kitu.
Msielewe. Nakwambia ukora ni ule ule tu wa babake na mtoto wake.
Na usianze kuongea hivyo.
WhatsApp iko wapi kwa hii simu? WhatsApp iko wapi?
Ndio hii.
Tuonyeshe WhatsApp.
Haraka haraka, onyeshe. Ndio.
Mpaka WhatsApp ni nyeusi.
Hapana, acha andika. Angalia mpaka ako na roho.
Weka password. Ah, ya. Unaweka password. Yaani simu iko na kafolder kamoja kameandikwa Yvonne.
Lakini msoo, mbona unalazimishwa vitu zingine?
Sasa ukifungua kwa kafolder ndo unapata maapps huko ndani.
Achana na simu.
Hapa hivi nani tutakosana na wewe.
Achana na simu. Simu lazima isomwe.
Wacha kunishikashika. Hapa hivi nani director?
Hapana.
Nani msaidie kurekodi. Kuja unishikie huyu mtoto. Msaidie kurekodi nani? Msaidie kurekodi. Marcus, kuja unishikie huyu mtoto. Anasumbua nani? Mama, shika huyo mtoto proper.
Kuja. Namshika, namshika.
Sasa, mbona mnamwara?
Marcus, pitia nyuma ushike huyu mtoto ananisumbua hapa.
Lakini mbona mnamwara? Kwani huyo si ni mtu
Hapana, lazima mtoto
Nani?
mzima?
Mzee.
hapana, lazima.
Huyu ni mtu mzima.
Mzee, wacha. Sawa, wacha mambo yako.
Wacha, wacha.
Mbona mnamshika kana kwamba hajielewi?
Haya, mamu sikiza.
Lazima, Nyama, sikiza mtoto yako tabia yake.
Wachana na mtoto. Ako na uwezo wa
Sikiza mtoto.
Mamu.
Yes.
kusikiza pia akiwa amesimama.
Kuna mtu ako hapa anajiita Mr. Ibu.
Aha.
Mr. Ibu ni nani? Mr. Ibu ni nani? Sikiza venye muongea na Mr.
Acha kusumbua mtoto, wachana na mtoto.
Ibu. Sikiza, Mr. Ibu wameongea na Mr. Ibu hivi. Ni aje niko poa.
Umefanya amekaa kwa nyasi, sasa unataka kumshika kumsumbua.
Sikiza. Ni aje niko poa. Hii message imeanzia hapa. Uko na pesa ngapi? Ameuliza Ibu ndiye ameuliza uko na pesa ngapi?
Ameuliza hivyo. Hey.
Yvonne akaniambia hiyo pesa yenye umeongea ni mingi.
Aha.
Uko na pesa ngapi? Hiyo pesa umeongea ni mingi. Sisi tushafanya deal, mbegu ilifika kitambo.
Nisikize, tushafanya deal, mbegu ilifika kitambo.
Mbegu ya Mike.
Mbegu ilifika kitambo. Sasa itakuwaje?
Wewe wacha kuongeza maneno.
Mr. Ibu
Hajasema mbegu ya mahindi.
akamwambia mimi mbegu kufika ama haijafika mimi sina shida. Huyu akamwambia ni sisi tu yafaa tu tuichukue hospitali, but remember one thing, ni sisi yafaa tu tuichukue hospitali. Huyu akasema mtaniuzia hiyo mbegu pesa ngapi? Mr. Ibu ndiye amesema hivyo. Mtaniuzia pesa ngapi?
Ndio unasoma message ama unatunga vitu zako?
Ivoni akamwambia hiyo mbegu utupe 800,000. Kama si 800,000 hatupei. Mr. Ibu akasema hata mimi sija confirm hiyo mbegu, maybe niwapee 300,000.
Hivyo hiyo maneno inasomwa ni ukweli.
Umenielewa?
Uko sure hiyo maneno unasoma ni ya ukweli?
Nimeelewa.
Labda niwapee 300,000. Sasa hapo ni kwa mbegu. Aya bro, wacha mimi nisome kenye nasoma.
Uko sure hiyo maneno unasoma imeandikwa?
Akamwambia sikiza.
Nyamaza, nyamaza papa iko.
Huyu akamwambia 800,000, 800 300,000 from 800,000 mimi sitakupea hiyo mbegu, better niifanyie kitu ingine.
Mimi naona hii mambo imetunga tu, hakuna kitu kama
Mr. Ibu akamwambia simukae nayo kwa kitu cha confirm, siwezi lipa pesa mingi kwa sababu sija confirm. Hiyo conversation iliishia hapo ya Mr. Ibu. Unaona? So hiyo mbegu ilifaa iuzwe Mr. Ibu. So hatujui Mr. Ibu maybe anafanyanga biashara gani.
Haikuuzwa.
Haikuuzwa bado.
Haikuuzwa,
Haya.
Umesikiza?
haiku.
Haikuuzwa.
Mbegu haijauzwa.
Iko wapi?
Haya.
mbegu gani ya mahindi ama maharagwe.
Haya, mbegu haijauzwa. Mimi sijui mbegu ya maybe ya huyu ilifaa ichukuliwe hospitali.
Juu sasa wewe unasoma tu mbegu na uelewi ni nini
Hizo si zangu hizo.
Haya, kuna demu ako hapa anajiita Celestine.
kuhusu
Hey, uko aje? Niko poa. Na uko kwa huyo mtu anaendanga aje? Huyu amemwambia hey, uko aje? Celestine akasema niko poa. Huyu akamuuliza kwa huyo mtu anaendanga aje? Juu nimeona kuna kitu anaongea kuhusu hapa.
mtu mgani sasa.
Sasa wewe sikiza tuone. Kwa huyo mtu anaendanga aje? Huyu akamwambia huyo mtu kufika huko lazima utumie long process. Cause ye mkimpelekea hiyo kitu
Hivyo nitakuchandika wewe.
ataifanya huyo jamaa atakuwa paralyzed. So bora umumpelekee hizo mbegu na umlipe venye mtaelewana, huyo jamaa atakuwa paralyzed na huenda hata hataitembea. Mwili wake utakuwa paralyzed na in case akipona hatawahi zaa. So hizo mbegu ukizipeleka huko, kama mnataka kuangamiza huyo jamaa, muelewane huyo mganga vizuri, kwa sababu msipompelekea vizuri,
Mbegu zangu nipeleka kwa mganga.
Hizo ni vitu za kutunga.
Hebu ondoka mzee.
msipomlipa vizuri, hakutaenda poa.
Hizi ni vitu za kutunga, wachana na mtoto wangu.
Umenielewa? Huyu akasema simama hapa, unataka kutoroka wapi?
Mama, nataka unielezee hizo mbegu ziko wapi?
Simama hapa. Mama shika huyu.
Chaneni na mtoto wangu.
Nini?
Nani? Mzee.
Chaneni na mtoto wangu.
Mike, sikiza.
Wachaneni na mtoto yangu.
Akamwambia hivi,
Kwa mchawi.
Hakuna kitu,
sikiza.
Mbegu ziko wapi?
hiyo vitu ni za kutunga, hakuna kitu cha ukweli.
Mbegu ziko wapi?
Huyu akamwambia
Hakuna kitu cha ukweli
Hakuna
Mbegu ziko wapi?
hapo. Wachana na mtoto.
mbegu ziko wapi? Nani mbegu ziko wapi?
Wacha aseme. Wachana na mtoto.
Mbegu ziko wapi? Mbegu ziko wapi?
hizo message si zangu.
Sikiza, nani? Akamwambia hivi, sikiza, hiyo mbegu wewe kitu utafanya uzifiche mahali. Huyu akamwambia, sikiza.
Wewe unajuaje kama anasoma ukweli? Unajuaje kama
Hizo si message
Umeficha wapi?
anasoma ukweli?
zangu.
Umeficha wapi?
Mbegu ziko wapi?
Nani kuja
Eh?
Hebu niachilie wewe.
hapa? Mbegu ziko wapi?
Wewe unajuaje anasoma ukweli?
Aya, nishikie tu hapa msikie one.
Eh? Wewe unajuaje?
Wewe kuja, kuja hapa, kuja hapa.
Aya, nyinyi pikaneni huko, mimi
Umejuaje
Kuja hapa.
nisome huku. Huyu akamwambia, Mike nisikize, Mike nisikize.
mtoto wangu?
Huyu akamwambia hizo mbegu kama hautaki kuzitumia hata zikikufa zikose kuzalisha, lakini bado zinaweza rogwa.
Lakini hata alituma za nini?
Bado zinaweza rogwa.
Mbegu ziko wapi?
Nani akauliza sasa nitazifanya aje?
Ziko wapi?
Usikubali.
Nitazifanya aje? Wewe zipeleke mahali uziweke. Hizi message ni za last Max, nani? Hizi message ni za last week. Mike,
Wewe achilie.
Mbegu ziko wapi?
mbegu zako ziko kwa msitu mahali zimefichwa. Ziko kwa msitu mahali zimefichwa.
Naweza elezea.
Wapi?
Eti mimi hizo mbegu nilizificha mahali penye siwezi jua.
Mbegu ziko wapi?
Nilizificha mahali penye mtu hawezi jua ziko wapi. Mzee, na huyu hizi mbegu wameficha mahali kwa msitu.
Mbegu zangu mmepotea.
Mbegu ziko wapi?
Achana na mtoto.
Mbegu ziko wapi?
Wamezificha mahali.
Anasema huyu anasema
Mbegu ziko wapi?
Na hata hizo mbegu
ziko wapi? Sema.
Lazima
Mike,
alikuwa
aelezee, lazima
Anasema.
anatuma za
uelezee.
Mike, wanapeleka mbegu
nini?
Anasema.
zako mahali ukuwe paralyzed wewe.
Utajielezea wewe.
Wewe
Anasema.
Nielezee.
Anasema haraka.
Hata alikuwa anatuma za nini hizo mbegu?
Sema haraka, sema haraka.
Haka nitakanyonga.
Kuja hapa.
Kuja hapa.
Ongea mbele ya kamera, ongea mbele ya
Mbegu ziko wapi?
Ziko kwa msitu.
kamera. Mbegu
Ziko kwa msitu.
Wapi?
Eh,
Mbegu ziko wapi?
Wapi?
msitu iko na hapa
Msitu wapi?
Gani?
juu, hapa juu
Kwa msitu wapi?
Ongea haraka.
Sema mbegu ziko wapi?
kwa msitu.
Hizo mbegu zimefichwa mahali.
Ongea haraka.
Mbegu Mike, mbegu zako zimefichwa mahali.
Tunaenda kwa hiyo msitu.
Tunaenda kwa hiyo nini kuchukua hizo mbegu?
Tunaenda kwa hiyo msitu. Sawa.
Mbegu ziko wapi?
Ziko kwa msitu.
Msitu gani?
Aya, sikiza tuendelee.
Na usilazimishwe na mtu kusema kitu ya uongo.
Useme ukweli.
Sasa utamlipa pesa ngapi?
Usiseme uongo juu ya kudanganya.
Sikiza Mike. Sasa utamlipa pesa ngapi?
Sawa, wote tumeshajua ziko kwa msitu. Tunaenda kwa hiyo msitu. Wewe shinda kusoma.
Wewe mpe pesa nisishughulike nazo.
Ah ah. Si tumeshajua ziko kwa msitu.
Mbegu ziko kwa msitu, imagine.
Tunaenda kwa hiyo msitu.
Tunaenda.
Mbegu ziko kwa msitu.
Wewe mbegu ziko wapi?
Ziko wapi? Gani? Gani?
Mbegu ziko wapi?
Ongea, ongea, ongea kwa kamera pale.
Mbegu ziko kwa msitu wapi?
Kama haziko sema haziko, usilazimishwe.
Mlificha mbegu wapi?
Amesema.
Director, songa huko, songa huko, usikue mbali, songa karibu, songa karibu. Mbegu ziko wapi?
Unataka kusumbua mtoto wako sana.
Kwa msitu wapi?
Gani?
Ingine iko na huko juu.
Utatuonyesha.
Yuko na huko juu. Maka, shika hii simu.
Utatuonyesha.
Sawa, ni hivyo.
Shika hiyo simu. Mzee, leta simu yako haraka haraka. Weka simu yako password. Ndio hii hapa. Nataka uniwekee nikiwa nimeshika.
Kai.
Mzee atatoroka. Mzee. Leta hapa mzee, weka hii simu yako password mzee. Hatutakuachanisha hapa.
Mzee.
Mzee, weka hii simu yako password.
Baba Musa, weka hii password.
Weka password kwa simu yako mzee.
Mimi nikiweka hii password, nikiweka hii password, hakuna kitu ambao mtasoma.
Ah, weka password kwa simu yako. Weka hiyo kwa hiyo simu password mzee.
Basi uniachilie.
Ah, weka simu password. Mam, deal na huyu mzee aweke password hapa.
Weka haraka password.
Weka password.
Hata mama.
Unataka kutoroka, si ndio?
Alafu kwani ninaweka na lazima?
Ni heshima zako tuweka.
No, ni lazima. Kama ni lazima mniambie.
Si lazima lakini
Si lazima. Basi mimi siweki.
Tuwekee password.
Basi shikeni
Tuwekee password.
Mike, usipembeleze huyu mzee.
mjiwekee.
Mike,
Siwezi.
Tuwekee
Mimi
Wewe
usipembeleze huyu mzee.
password.
tuwekee
siwezi.
Wewe toa
password.
Mimi
simu
Mwambie aweke
siwezi.
mzee.
password kwa hii simu.
Kwa hivyo hata wewe mumeweka mbegu na huyu.
Kesi ilikuwa kati ya Brenda na Yvonne. Mimi ninaingilia wapi?
Wewe tuwekee hiyo password.
Mimi siwezi.
Weka nini, weka password hapo.
Iwezi.
Wacha hiyo ni ya familia, wacha wadili na wewe.
Yangu iwezi. Hii ni mambo yetu na family.
Weka.
Mimi yangu,
Family, mimi hapana, mimi hapana.
Hebu weka nini hapa?
simu yangu iwezi.
Mimi sitakaa kwa hiyo mboma.
Mzee, weka hii Mike tena huyu mzee aweke password kwa hii
Acha niwaambie
Mike, ni wewe tunataka kujua story
simu. Mike, kama unataka
Si mimi mama yake.
zako vile ziko.
kupembelezana na huyu mzee.
Ni wewe tutakuachia juu.
Wewe weka password.
Kama mlikuwa mnataka niende mniambie tu
Si mimi
Weka
mapema.
nimeshajua mbegu mahali iko.
password.
Kama ni kutaka kuenda mniambie, mlikuwa
Hii kesi si ni ya bibi yake.
Weka password.
hamunitaki, si ndio?
Weka password.
Wewe mniambie tu hamkuwa mnanitaka leo
Hatukutaki aje.
Weka password.
na mtu hawezi
Weka password.
Mzee, weka
Weka password.
nilazimisha.
password hapa.
Hii kitu ni voluntary, siwezi lazimishwa.
Sasa ona, ona, unakubali ulikuwa kwa hii,
Lakini weka password.
Siwezi.
unakubali ulikuwa kwa hii mix.
Mix gani?
Unakubali.
Mimi mix
Aina kama hujakubali,
Haya, weka
ninajua ni ya Yvonne na Brenda.
si ufungue simu tu prove.
Wewe fungua kama ni uongo.
Fungua simu tu prove.
Iwezekani.
Tushajua penye mbegu ziko.
Mnataka nini?
Weka password kwa hii simu mzee.
Sasa mnataka
Haraka.
Bro,
kuangalia nini?
Kuna
Sasa
uko wapi?
chenye tunataka kuangalia.
Eh.
hamjaniambia ni nini?
Hebu uende hapo police station ukuje na askari wawili hapa
Leta askari wawili.
Semeni mnataka kuangalia nini?
Kuja na wawili.
Leta mpindie location maaskari wafika hapa.
Haraka saa hii.
Askari wananitisha.
Haraka haraka.
Ah, wesikiza mzee, weka password kwa hii simu mzee. Ama hii simu, sikiza mzee, weka password kwa hii simu.
Askari wanataka ni askari wanataka niwapee simu.
Tunataka iwe, tunataka ufusiwe.
Weka password kwa hii simu mzee. Weka.
Weka.
Weka mzee, ngoja one. Weka password kwa hii simu. Wala hii simu ameweka password.
Tunataka fusi.
Weka password kwa hii simu mzee.
Haiwezekani.
Weka password kwa hii simu mzee.
Haiwezekani.
Mzee, weka password.
Haiwezekani kwa nini?
Mungekuwa vizuri mungenyamaza tu mtulie.
Mzee, weka password kwa hii simu. Na kuna bas,
Lete, lete.
Tunatulia na
Lete niweke.
simu iko na Face ID. Siko na Face ID mzee.
basi.
Haina.
Si simu iko na Face ID.
Bas.
Kabisa kabisa kabisa.
Hakuna.
Simu iko na Face ID. Sawa mzee, imefunguka.
Confirm.
Nimesense kuna kitu imekuwa hapa. Hutanibeba mimi kuwa mjinga.
So wakati wote ulikuwa
Sawa. Face iko na Face ID.
Mzee, wewe baba Musa wewe. Baba Musa unaona venye uko na hii mambo.
Baba mzee, leta hii simu. Nani? Mike, kuja tushike huyu mzee. Anataka kutoroka. Hata achana na Mike huko. Wewe achana na Mike nani?
Azitoroke.
Baba Musa peana simu. Baba Musa peana simu.
Simu mwachie bibi yake. Huyo ni mwanaume anaweza na bibi yake tu.
Hii simu nani? Maka, mumulike kwa uso hiyo simu. Mumulike hivi. Mumulike hivi. Mulike hiyo simu kwa uso huko.
Lete mshike.
Acha nifungue basi.
Ah, fungua. Mumulike hiyo simu kwa uso. Mumulike finya tena, haijafunguka bado.
Amefungua.
Hiyo simu weka kwa uso.
Nitafungua na kidole.
Ndio hiyo imefunguka.
Sawa.
Leta. Unafinya finya simu hapa. My people, ndio hiyo. Tutadili na yeye. Leta hiyo mic. Ndio hiyo imefunguka. Mzee, kuna mambo unaficha sasa. Mungu wangu, isijilock tena.
Mbona unakataa na simu?
Kuja hivi.
Baba Musa nimekuambia tu unaficha mambo hapa.
Mbona unaficha mambo?
Unaficha mambo.
Basi someni.
Aya.
Mbona unakataa na simu?
Juu ninajua kuna kitu ya maana.
Hapana, kama hakuna kitu ya maana ungekuwa.
Ameongea na Brenda.
Ilikuwa tu ni kuwaste.
Ameongea na Brenda saa 8:47. Ndio hiyo.
Leo.
Nimekuambia mchana.
Brenda ameongea naye saa 8:47. Saa 8:47 mchana. Haya tuingie tu kwa WhatsApp direct.
Bas, bas, anakuja, muangalie.
Saa 8:47. Nishikie huyo mzee. Nishikie huyo mzee.
Mimi siwezi
Shika huyo mzee.
Wewe unasumbua
shikwa aje.
Utaona mtoto wako.
nini?
Mike, simamia hapa mnishikie huyo mzee.
Enda tusikie.
Unasumbua nini?
Ni aje Brenda? Kwanza amemuita ni aje Brenda my dear.
Ate Brenda my
Niaje Brenda?
Niache Brenda my dear. Brenda akamwambia
Unasikia?
Unajua ni Brenda mgani?
Unasikia mso?
niko, kwani sina namba ya Brenda naijua, si ndio hii inaishanga na 47?
Hakuna sio
Hii sio namba ya Brenda.
Ndio hiyo hata niko nayo.
huyo.
Brenda my dear.
Niache Brenda my dear, uko poa? Niko fit.
Kai.
Brenda, umeona hii kesi?
Baba mso unaona?
Brenda, umeona hii kesi imeanza kuwa ngumu. Mimi naona kikitulalia. Brenda akamwambia
Lakini
Yes.
Ango, kusema ukweli we mwenyewe pia ulitaka hii mambo ijulikane.
Ah, wewe umekuwa ukifanya mapenzi na Brenda.
Msikize mama uone.
Umekuwa ukifanya mapenzi na Brenda.
Mike. Sasa hii story yote ngoja, hebu
Unajua unadhani mimi nakuweza kukuwekelea mimi?
Chapeni yeye kabisa.
toka kidogo.
Unataka nani?
Eh?
Hebu soma soma.
Unajua
Soma.
Makazi hawa watu wasipigane.
Soma soma.
ni kama sasa mumeamua, ninaona tu sasa ndio mmeamua.
Ndio maana ulikuwa unanilazimisha nilee mtoto wa Brenda.
Eh?
Wewe baba mso nyamaza.
Msikize sasa.
Shiki mama nani mama mzo? Shika huyo mzee huko, mumshikie huko.
Hawezi, hata huyu anajua hawezi.
Makazi wasikaribie penye niko.
Hawezi.
Baba Musa utatulia.
Hawezi fika huko.
Aya.
Hawezi.
Akamwambia sikiza venye Brenda amemwambia.
Baba Musa utatulia.
Basi kama soma soma tu.
Mama mzo nataka mnisikize. Mama mnataka mnisikize hapa.
Aha.
Akamwambia hivi, wewe ndio umefanya hii kesi ikae kujulikana. Mbona wakati mlikuwa na huko na Mike haukumfull? Brenda akamuuliza ni huyu mzee akamuuliza, na wewe hii kesi ikijulikana itakuwaje?
Lakini wewe unasoma vitu zako
Brenda mzee akamwambia hawa watu
Soma, soma.
wewe umeangalia uone kama ni
nimeona, hawa watu nimeona idea.
Nimeona hiyo
umeona nini?
Madam, simunyamaze nisome.
Lakini unasoma uongo.
Idea wanatumia sana ya kusoma text. Brenda, hiyo simu kila text na kuandikia ukue una delete immediately. Brenda akamuuliza, na mtoto tutalea aje? Sikiza, mtoto tutalea aje?
Na mtoto
Mzee akasema kenye mimi najua huyo mtoto ni wangu na wasiwahi kubali tufanye DNA. Brenda, usiwahi kubali tufanye DNA kwa sababu mtoto ni wangu. Hiyo kitu ikijulikana, jua mimi utakuwa umeniharibia familia. Sasa mzee, mtoto wa Brenda ni wako, si ndio? Mzee, mbona unanyamaza? Mzee ni wako.
Hayo ni maneno yako umesoma.
Ya kama ya Brenda.
Mzee ni wako. Hiyo pesa mmekula Mike, mmemkula ya kutosha.
Hayo ni maneno yako.
Ngai, umesikia?
Mmemkula ya kutosha. Kulingana na zile biashara mlisema.
Na mimi ndio nilishindwa huyu mzee mbona saa zote anasisitiza lea mtoto, lea mtoto, lea mtoto.
Wewe sikiza venye amemwambia. Sikiza, anamwambia wewe endelea kuwadanganya biashara ziko Ruiru. Ile siku wanataka kutupeleka kwa duka ya biashara, tuende Ruiru tuangalie mtu yoyote, tumlipe pesa kidogo ndio atuonyeshe duka fake.
Kwa hivyo mzee ndiye amekula pesa zako, si ndio?
Mzee akasema wewe, Brenda akamuuliza kuna mtu unajua atakubali kutupea duka? Si atakataa kwa sababu tunakuwa tuna display biashara. Mzee akasema saa hizi Kenya ni pesa. Mtu yote hata akipewa 10,000 ama hata 5,000 atakubali kutuachia duka na tuseme ni yetu for 2 days.
Nakwambia
Umenielewa?
Kumbuka ninaweza kasirika.
kasirika, kasirika.
Kumbuka naweza kasirika.
Sasa mtoto wa Brenda ni
Umesikia? Umesikia hiyo
Na
wako, si ndio?
maneno?
naweza kasirika vibaya,
Umesikia hiyo maneno?
Hapo hata siwezi kusoma.
vibaya.
Mtoto wa Brenda ni wako.
Hebu leta simu yangu kwanza.
Umesikia? Umesikia hiyo maneno venye
Hebu leta simu yangu kwanza.
Huyu akamwambia lakini ango, Brenda akamwambia ango pia wewe ulifanya vibaya.
Leta simu yangu. Wewe unasikiza vitu za watu aje?
Sikia maneno?
Wewe unaamini maneno ya uongo kwa
Hapana, ni ukweli,
Ango sikiza.
nini?
ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Unajua wewe tangu kule pesa ya Mike hata wewe huwezi nisikia.
Ni ukweli, ni ukweli tu.
Ango sikiza, akamwambia ango pia wewe ulifanya vibaya.
Huwezi nisikia. Wewe kazi yako ni kusema ni ukweli.
Ango pia wewe ulifanya vibaya
No.
Mbona unanidanganya?
kukuja kulala na mimi na nipate mimba.
Unanidanganya mambo ya
Hakuna kitu kama hiyo.
Yaani hata nikienda London nilikuwa mna uhusiano na Brenda.
Ulifanya vibaya.
Yaani ndio maana ulikuwa
Wewe umelipa pesa ndio hii mambo yote
Yaani amekuwa akikucheki.
unatoka saa 7.
ionekane. Uongo mtupu.
Na
Ndio maana ulikuwa
Kila kitu inasomwa
niliona.
unatoka saa 7.
hapa ni uongo.
Mbona ulikuwa
Uongo aje?
Unatoka saa 7 unaenda.
Kila kitu inasemekana ni
Saa
Hii uongo ni aje?
uongo.
7 unaenda kwake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na ndio maana
Hakuna kitu
Sikiza venye Brenda amemwambia nani?
nilikuwa
Brenda amemwambia aje? Ango si unihamishe tu huku unipeleke kwingine ndo utakuwa hata unakuja kulala huko ukisema umeenda
Umesikia?
Brenda mugani?
kazi. Mzee
Umesikia Brenda?
Wewe unasoma kuhusu Brenda mugani?
akasema mi naona nikikuhamisha,
Umesikia Brenda ameambiwa na ango yake.
Ni Brenda mugani
hata
Mimi nashukuru Mungu.
unaosoma?
Mimi nilikuwa nimejitoa kwa hiyo familia.
nikupeleke na huko, sikiza. Hata nikupeleke na huko wapi?
Nashukuru Mungu.
Limuru. Mi naona hata nikupeleke na huko Limuru.
Ndivyo.
Lakini wewe unadanganywa aje?
Sikia Baba Musa, Baba Musa hebu sikia. Kwani unanidanganya?
Unadanganywa aje na wewe haraka?
Kwani unanidanganya?
Wewe kwani akili yako ni ya kudanganywa tu?
Mzee
Hebu sikia Baba Musa, Baba Musa angalia.
Unadanganywa tu haraka.
Mike hii kesi jitoe, hata haikuhusu.
Mimi sina shughuli.
Lakini usiende.
Hebu leta simu yangu.
Ngoja kwanza
Nimupee simu yake.
Hebu leta simu yangu.
Mzee wacha nikwambie.
Acha tushajua ukweli.
Kama ni kuenda enda.
Sitaolewa kwa hiyo familia yenu ya uchawi.
Acha aende, tushajua ukweli.
Ya wakora, ya wakora sitawahi
Mzee kumbe uko hivyo.
Na mimi nilishuku yule mzee.
olewa hiyo. Sitaolewa hiyo.
Nilishuku yule mzee.
Nimetoka kwa hiyo mboma.
Kulingana venye alikuwa anatetea Brenda sana, mambo ya mtoto.
Mzee, mama, mtoto wa Brenda ni wa mzee ni wa huyu.
Nimekwambia, nilikwambia.
Sasa Mike, hapa DNA ni ya nini?
Hakuna haja.
Mpaka Brenda anasema ahamishwe, atolewe kwenye anakaa ampeleke Limuru.
Anaenda Limuru.
Mimi sina haja hapo.
Nilikwambia alikuwa anatoka saa 8 anaenda.
Na mimi nilishuku hapa kuna kitu. Huyu mzee kulingana ku day one, mara zote mtoto, mara zote mtoto.
We enda ukae pale.
Mtoto.
Kesi iko kwako.
Mara zote mtoto.
Mike, jitoe kwa hii mambo.
Mimi hiyo ni mambo yao. Sasa huyu ndio niko na kesi na yeye.
Kitu yenye unafaa tu ni mbegu yako iko wapi
Twende. Yeah. Mimi nikiona mbegu kesi yako nimemaliza kito.
Hii kesi mimi naona inahitaji pastor.
Inahitaji.
Inahitaji pastor hii.
kabisa.
Mbegu mpaka imeplaniwa ati wewe ukuwe paralyzed. Mzee ndio huyo ameenda.
Ameenda. Kuja hapa wewe.
Enda ukaa hapo.
Kuja.
Enda ukaa hapo. Nani kuja? Toa hiyo waya isipitie hapo chini. Director uende uangalie waya mrefu tuweke kwa hii kamera before tupate mic. Mike kuja huku. Mike kuja. Mike kuja hapa. Nani? Hivi ndio mmekuwa mkifanya na mzee?
Acha kukalia kiti, ongea.
Mlikuwa mkifanya hivi?
Wacha akae. Amesema anaenda kutuonyesha mbegu, wacha akae.
Utatuonyesha?
Hebu kaa hapo chini. Kaa hapo.
Asipotoa mimi karao, maaskari watakuja hapa.
Kaa hapo.
Twende na wewe.
Weka nini hapo? Mike kaa hapo.
Ukalia hapo ama?
Mike kaa hapo. Mike kaa hapo.
Kaa hapo.
Mike kaa hapo.
Kama hutaki mambo iende police case, mbegu zangu useme mali ziko tu. Hivyo.
Mnajua kuna kesi tatu hapa.
Ongea.
Kumbe hata hakuna
Jua maaskari watakuja hapa saa hii.
Ongea, ongea, kuongea wewe.
biashara wamefungua Ruiru.
Hakuna. Mimi hata sina haja na pesa.
Kai Mungu wangu.
Nilisema sina haja na hizo pesa. Lakini huyo mzee nilimshuku kutoka day one. Kutoka venye nilijua huyu ni mtoto wake, nilianza kumshuku.
Ongea, ongea haraka wewe, ongea about hizo mbegu.
Na hata uko na mama mzuri, mbona ukue hivyo?
Ongea. Ongea, ongea. Ongea haraka.
Aongee aseme mbegu tunaipata aje?
Si ongea ama niamke nianze kwa msitu wapi?
Mbegu ameshasema ziko kwa kichaka. Amesema atatupeleka.
Wapi? Huku juu ama na huku chini?
Atuambie tu Mike, utatupeleka.
Eh? Huku chini.
Atatupeleka, asipotupeleka tunamforce.
Wewe mama, nataka mkalishwe vizuri aseme kila kitu kilikuwa hapa katikati.
Eh, nataka yes.
Hizo mbegu walikuwa wanataka kupelekea nani huyo?
Walikuwa wamepanga na baba yake.
Walifaa wauzie Mr.
Mlikuwa mmepanga na baba yako?
Ibu.
Wakakataa kununua.
Mlikuwa mmepanga na baba yako?
Mr. Ibu bei ikakataa.
Eh. Mlikuwa mmepanga na baba yako?
Hatukuwa tumepanga na brother.
Baba yake alikuwa kwa hiyo deal.
Wakaamua tu wamumalize tu.
Wakaamua sasa kama mbegu imekataa wamalize Mike akuwe paralyzed.
Eh,
Mbona huyo mzee?
Ndo sasa hii kesi ikitokea, Mike fanya hivi.
Mbona huyo mzee aliunganishe London alafu apange kunimaliza? Ama alikuwa ananimaliza juu ya Brenda?
ni kama yeah, unaona
Maybe.
Juu aliona mimi silei mtoto.
mtu.
Brenda ni mtu wake.
Brenda ni mtu wake. Mama unasema ukweli.
Na mtoto ni wake.
Mtoto si ni wake, hujasikia message timu alifanya vibaya.
Eh.
Yaani mimi niwatumie kunini kuwatumia do.
Yvonne, sema
Haina shida.
Hiyo Brenda yafaa akuje hapa.
haraka. Umesema utatupeleka.
Nitapeleka.
Na huku ni na huku juu ama na huku chini?
Na huko juu.
Na huku juu. Utatupeleka lini? Kesho.
Si ati anatupeleka kesho, anatupeleka leo leo.
Unatupeleka leo?
Lakini mimi naona hii kesi.
Hmm?
Wacha tufanye hivi. Hii ni
Kama sio hivyo, huyu aende alale ndani, kesho tuone pa kumchukua.
Mam, hii kesi ya Brenda na huyu hii kitu inaweza kuuma.
Juu tukimwachilia aende.
Hii kesi ya Brenda unaichukulia aje?
Nitue Brenda. Brenda ako wapi? Ndio nataka kujua. Yvonne, Brenda ako wapi?
Juu mimi nitaenda polisi, leo unalala polisi.
Mi sijui.
Kama hatuendei mbegu leo, tunalala ndani.
Nalala ndani. Iko wapi?
Nini?
Umesema mama unataka kuongea na Brenda?
Sini
Brenda ako wapi? Ulimwacha wapi Brenda?
mi siko tu kuwa na yeye.
Okay. Mam, before tuendee mbegu, wacha nikutafutie huyu Brenda mumalizane na yeye one on one before tuendee mbegu.
Okay.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching, manze, be blessed. Kama ni usiku lala salama basi. Kama ni mchana, Deria tuko sawa?
Iko sawa kabisa.
Tuko fiti? Tuko fiti. Mike, kama kuna kitu ya kuongea malizia tukiendanga hivyo.
Mimi nataka umalize hii kitu.
Shika tu hii kitu malizie.
Huyu msichana atupeleke mali mbegu zangu ziko. Kama nakataa, nitumie njia yoyote ya kumforce, yani nionyeshe mbegu zangu mali ziko.
Utumie njia yoyote. Mama, Mungu akubariki. Kama haungekuja hapa, hii mambo hatungejua. Mzee alikuwa ametushinda haki.
Tunashukuru. Juu hata singejua, ningefinyiliwa nikilea mtoto nikisema ni wangu, kumbe ni wa anko yake.
Hata hapa hakuna haja ya DNA.
Kwambia hata nimeshangaa.
Hatukuna haja.
Nimestuka pia mimi. Niko na mzee kwa nyumba, kumbe ni shetani ako kwa nyumba.
Kwa hivyo sasa hizi uko na mtoto wa miaka 3.
Niko na mtoto.
Uko na sasa hizi wewe ukisema uko na mmoja, kuna mwingine ako nje wa miaka 3.
Niko mwingine ako, Mungu wangu.
My people, mimi sina neno. Wacha tumalizie hii mambo tuone kesi itakuwaje. Tupatane next time. Bye bye.